Mambo vipi? Umewadia wakati wa kuangalia yale yanayotokea ndani ya Hollywood. Hivi ndivyo mambo yanavyoanza.
Thank you very much. And welcome to the VMAs.
Hii sio sura ngeni kwako, ni kwamba amejinyakulia tuzo lukuki kwa kipaji alichojaliwa. Hili nalo gumzo la aina yake, pengine anawania uraisi wa Marekani mwaka 2020. Naitwa Mkamiti Kibayasi, unaangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili.
Now everybody, this is a show that hasn't had a host for the last 2 years. A tradition they'll probably return to immediately following tonight's show.
Wiki hii basi ni kuhusu Video Music Awards za MVA ambazo zilifanyika wapi vile ni Microsoft Center Los Angeles. Basi tuzo za mwaka huu zilikuwa ni za kina dada Cyrus na Swift. Vile vile Cyrus aliweka usiku huo kuwa wa harakati za kipekee kwa kubadilisha mavazi ya rangi za kuvutia katika mtindo anaojua yeye mwenyewe. Vile vile mzozo wa kiaina ulitokea kati ya Nicki Minaj na Miley wakati Nicki alipopokea tuzo yake kwa Best Hip Hop Video. Basi dada huyu alibadilisha mwelekeo wa kumshambulia Miley kwa matamshi yake kwenye mtandao ya kijamii, ambapo Miley alitumia busara kubwa sana na nzuri na kuelekeza lawama zote kwa vyombo vya habari.
Say about me the other day in the press, Miley, what's good?
Hey, we're all in this industry. We all do interviews and we all know how they manipulate. Nicki, congratulations.
Basi tukiendelea na yaliyojiri kwenye Video Music Awards za MTV mwaka 2015 ni kwamba Taylor Swift, mbali ya kuwa kiburudisho cha aina yake usiku huo, pia alijinyakulia tuzo 3 kati ya 10. Ni kutokana na wimbo wake wa Bad Blood ambao pia aliimba na Nicki Minaj. Rekodi ya mshindi wa tuzo nyingi katika taaluma hiyo inakwenda kwa Madonna ambaye ana tuzo 20. Taylor pia alisafisha upepo kwa kukabidhi Video Vanguard Award ya Michael Jackson kwa Kanye West. Basi baadaye kidogo nitakuteremshia matamshi ya Kanye West baada ya birthdays za wiki hii.
And I'm gonna let you finish. But Kanye West has had one of the greatest careers of all time.
Bila shaka bado unakumbuka tukio la mwaka 2009 alilolifanya Kanye West pale alipovuruga jukwani hotuba ya Taylor Swift wakati akipokea tuzo ya mwaka ijulikanayo Best Female Video, ambapo Kanye alipanda jukwani na kusema kwamba Swift hastahili kupata tuzo hiyo, anayestahili ni Beyonce. Basi tukio jingine la aina yake kwa Kanye West ni kwamba anazungumzia masuala ya siasa miaka 5 ijayo, ambapo ametangaza kuwania urais wa Marekani mwaka 2020. Basi kwa maana hiyo basi yeye akiwa rais mwaka huo, basi jua First Lady atakuwa nani? Wakati huo atakuwa Kim Kardashian. Mambo mazuri hayo.
And yes, as you probably could have guessed by this moment, I have decided in 2020 to run for president.
Na msimu wa kwanza wa tuzo za Oscar inakwenda kwa mtengenezaji filamu Spike Lee ambaye amepokea tuzo hiyo ya heshima pamoja na Gena Rowlands na Debbie Reynolds. Lee mwenye umri wa miaka 58, celebrity mwenye vipaji mbalimbali katika masuala ya filamu na uigizaji pamoja na masuala ya siasa, amechaguliwa mara mbili kwenye tuzo hizo na atapokea tuzo yake ya Oscar kwenye sherehe za kila mwaka za tuzo za magavana mwezi Novemba mwaka huu. Na zifuatazo basi ni movie 5 za juu zilizoingiza mauzo kibao wiki hii. Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu. Sasa angalia dondoo katika Video Music Awards za MTV. Naitwa Mkamiti Kibayasi, tukutane tena wiki ijayo. Kwa sasa, kwa heri.
Nini maoni yako kuhusu Miley Cyrus kuongoza VMA 2015? Tuandikie kwenye facebook.com/VOASwahili na Twitter @VOASwahili, tag VOA Swahili.